Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako, kipindi chetu kabisa cha tatu cha mwaka huu wa 2022, na kusalimu katika jina la Mfalme Yesu. Naitwa Nabii Olivia Mchungaji. Ni wakati mwingine kabisa leo nataka kutamka neno asubuhi ya leo kwa maisha yako. Nina uhakika Mungu amekutetea. Ni tarehe nyingine ambayo imempendeza Mungu mimi kufika katika studio hizi asubuhi ya leo nitamke neno la baraka kwako. Ni mwaka wa urejesho kwetu, na inatoka katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7 na ule mstari wa 4. Ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka wa baraka kwako. Ni mwaka ambao utauona uweza na nguvu za Mungu. Ni mwaka ambao magonjwa yataondoka katika maisha yako. Ni mwaka ambao utalima utavuna. Ni mwaka ambao utasoma utafaulu. Ni mwaka ambao utakutana na watu sahihi waliokusudiwa katika maisha yako. Ni mwaka ambao utamtumikia Mungu wako kwa mali zako, kwa muda wako. Ni mwaka ambao yale yaliyoshindikana kwa wanadamu na kwa fedha na kwa akili yako yataenda kurejeshwa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe kwa habari ya usifadhaike. Usifadhaike kabisa, mtazamaji na msikilizaji wangu. Ni mambo mengi umekuwa ukipitia mwaka uliopita. Anza upya. Tambua ya kwamba ni majira mapya katika maisha yako. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 16, nitasoma ule mstari wa 33. Kuna watu walikuwa katika mahangaiko na huzuni na kujihukumu na kujikataa na kujiona wao hawafai na kujiona wao wamekosea, kwa hiyo hawawezi kutengeneza na kurekebisha tena. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, unaumwa, una madeni, una hofu, una depression, vitu vya avieni. Nataka nikwambie huu ni mwaka umeanza. Usifadhaike, usifadhaishwe na jambo lolote. Mungu anaweza. Maandiko yanasema kwenye hiyo Yohana 16:33, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anaona wale watu wana huzuni, wana mateso, wana kujikataa. Akasema humu ulimwenguni ipo dhiki. Na asubuhi ya leo Mungu amenituma mimi nifike kwenye studio hizi kukuambia humu ulimwenguni kuna dhiki, kuna kukataliwa, kuna kuachwa, kuna kupungukiwa, kuna maumivu, kuna mateso, kuna magonjwa, lakini usifadhaike. Mwangalie Mungu, mtegemee Mungu, mwishie Mungu, amini tu. Yesu anawaambia mpate kuwa na amani. Amani ikipotea, huwezi kufanya biashara, huwezi kufanya kazi, huwezi kukaa kwenye mahusiano. Amani ikipotea, kunaingia mauti. Ninaomba katika jina la Yesu, mwezi huu wa kwanza, amani irudi katika maisha yako tena. Usifadhaike mtu wa Mungu, usiangalie mazingira mtu wa Mungu. Bwana anasema humu ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipe moyo, inuka tena ukafanye kazi, inuka tena uweze kusamehe, inuka tena ukamche Mungu. Akawaambia jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Nataka nikuambie katika yote yanayoendelea katika maisha yako, wewe ni mshindi, utashinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nataka nikuambie amani ya Kristo iamue ndani ya moyo wako, ya kwamba ni nani wa kuambatana naye mwaka huu, ni nani pia wa kuachana naye mwaka huu. Biblia inasema Yesu akawaambia aliushinda ulimwengu. Ile nguvu ya ushindi ipo katika maisha yetu pia. Ninaamini na we utashinda. Tunaona katika Yohana 14 ule mstari wa kwanza pia anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Bwana asifiwe. Ukishaanza kuamini Mungu, hofu inakimbia, mashaka yanakimbia, furaha, kicheko na amani inaingia. Kama unamwamini Mungu, mwamini pia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na atakutetea. Asubuhi ya leo nimekuja katika studio hizi kutamka baraka kwako. Ni mwaka wa urejesho. Nina uhakika amani iliyopotea inarudi kwako. Nina uhakika fadhaa, kilio na maumivu Bwana anaenda kuyaondoa. Acha kuumia. Usifadhaike mtu wa Mungu, usikate tamaa mtu wa Mungu.
Anasema kupitia maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 40 mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazi. Ninaomba usichoke mtu wa Mungu, mwezi huu ukatembee kifua mbele, usizimie moyo, inuka, tembea, fanya kazi tena, penda tena, endelea, na nina uhakika Mungu anaenda kutenda mambo makubwa mwezi. Wacha niombe na wewe ambaye umefadhaika sana. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Fadhaa toeka ndani ya maisha yake. Natamka amani katika moyo wako. Naita watu wa maana, naita fedha ikakufuate. Katika jina la Yesu nimeomba ubarikiwe.